Maeneo sita ambayo yanaweza kufanya kuwa maskini wa pesa kwa haraka. Kwa manufaa yako, hivi ambavyo utajifunza leo, pia unaweza kujifunza kwa kina kupitia kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio. Kipate kwa ofa shilingi 10,000 leo badala ya shilingi 15,000. Tusonge mbele. Namba 1, kutokuwa na bidhaa au huduma ya kuuza kwa wengine. Umaskini wa pesa ni kutokuwa na bidhaa au huduma ambayo ni hitaji la wengine. Hakuna tajiri ambaye hana bidhaa anayouza na kuwa msaada kwa watu wengine. Hivyo badala ya kulalamika kwa nini hauna pesa, jiulize unaweza kufanya nini kwa wengine au kuuza bidhaa gani ili waweze kukupa pesa unazokosa kwa sasa. Namba 2, kutumia pesa zako kwenye vitu ambavyo havitakuingizia pesa yote kwenye maisha yako. Kabla kutumia pesa yako sehemu yote, jiulize, hicho unachotaka kununua kitaongeza pesa yote au kitakusaidia kuongeza au kuzalisha pesa zaidi au la? Kama jibu ni hapana, jiulize tena, baada ya kununua kuna namna yote unayoweza rudisha pesa uliyoitumia? Kama bado jibu litakuwa ni hapana, basi epuka kutumia pesa yako hapo. Namba 3, kununua vitu ambavyo gharama za uendeshaji wake ni mkubwa kuliko kipato chako. Mfano, kununua gari, nyumba au kupanga kwenye nyumba ambayo kodi yake inazidi kipato chako, kununua simu za gharama kubwa na kadhalika. Kama unachotaka kununua unajua kabisa kinazidi kipato chako, achana nacho, maana utaishia kuwa maskini kweli kweli. Namba 4, kuingia kwenye mahusiano ambayo utoaji wako wa pesa kuhudumia ni mkubwa kuliko kipato chako. Nilishakwambia kwenye masomo ya nyuma kwamba mahusiano ni gharama, kwa hiyo jitahidi kuwa kwenye mahusiano au kuwa na mtu ambaye ataendana na kipato chako. Namba 5, kuchukua mikopo mingi ambayo riba yake sio salama kwako. Hii kwa watu wengi wamefilisiwa na kuwa maskini kweli kweli, kwa hiyo kuwa makini na soma vizuri taratibu za mikopo ambayo unataka kuchukua. Namba 6, kuchukua mikopo kuanzisha biashara ambayo hauna uzoefu nayo au hauna uelewa nayo hata kidogo. Kwa waajiriwa wengi sana wanaingia kwenye majanga haya, ndio maana wengi wao huchukua mikopo ambayo mwisho wa siku wafanya kuwa na maisha magumu zaidi. Kama unataka kuanzisha biashara, fanya utafiti na jifunze kwanza kabla ya kuchukua mkopo au kuanzisha biashara yoyote. Umejifunza kitu? Basi acha leo mimi niyeyuke kiwenda wazimu.